Wa misitu waliwahi kuninyanyasa mimi mwenyewe, najitolea mfano mimi mwenyewe. Kuna hizi kamba za kusukia nyungo ambazo ni utajiri mkubwa sana katika wilaya yetu hii ya Ileje. Kwa kweli kamba hizi zinapatikana kwenye mashamba ya watu. Sasa mimi nilienda nikazijumua zile kamba. Baada ya kuzijumua zile kamba, hawa wakala wa TFA wakawa wamenikuta nazo vitita kama 40, lakini kiasi walichonipimia ni kikubwa sana. Mpaka leo nashangaa kwamba je, hizi kamba ziko kwenye utaratibu gani wakati ndizo zinazoleta mapato katika wilaya yetu ya Ileje. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa naomba ili atusaidie kwamba limekaa mkao gani na kodi zinakwenda kwa mtindo gani, ili wakati fulani kwa kweli tuweze kukombolewa katika tatizo hili.
Halafu mtu amefanya inakuwa kama sasa ni kumkomoa. Na mimi nimepata taarifa hata wanaposafirisha nyungo wanapata mtihani mkubwa sana. Mtihani mkubwa sana. Na mimi nilikuwa na ajenda kwa kanda hii, ushauri tu kwamba na baadhi ya watu wanaotengeneza nyungo mimi nimeongea nao. Ukitembea Tanzania, ukitaka popote ukitembea, ukimwona tu umundapi bite ukoma ami betele kumaya utu wakukaya wala hutaki kuuliza. Na isero shitu shilipa shimasha. Tokushaka kunine koshi nadhani Tanzania yoshi. Kuna kitu ambacho mimi naomba ni washauri wakurugenzi labda na watu ambao mnadili na wajasiriamali, hebu tu brand. Yaani mimi nadhani kuna haja ya kufika mahali hawa watu waunganishwe, watengeneze standard, yani kuwe na kitu, yani ngakuti isero mbetelo na mna utingula kishisero imbetelo shene shiuka shiwa mbetelo kwa size inayolingana. Ingulondu koma awabu ikoma kweli kweli. Lakini sasa nadhani hatujawa na standard, na bado mimi nadhani tunatakiwa kwa sababu ndio kitu ambacho naona Ileje Tanzania nzima tumemiliki nyungo. Lakini pia nitoe wito, amalashi gakushira au gashirite ukuyala malashi galipo mingi. Basi kama hivyo ndivyo hii biashara ni endelevu. Tulichokosea tu nadhani hatujajipanga vizuri na kuifanyia yani umakini na kuitengeneza ili mtu akiagiza, unaona maji haya wakisema ni lita nusu lita, ni nusu lita kweli kweli. Tufike mahali na sisi tufike hapo kwamba ungo wa Ileje upimwe. Mtu akisema wikoma linga wikuufu nukomo uwa mwakapelekeshi uwa kwikinga baba gelileshe si ukoma mkulupo mnandipo. Hiyo nadhani wanaonielewa wanaofanya biashara wanajua. Nyungo hizi mimi na hakika ni biashara kubwa kwa Wanaileje, ila hatujakaa vizuri kuitengenezea mkakati wa maana kwamba ionekane sasa inatoka Ileje. Hili nadhani kwa kweli binafsi nasema sijalipata hapa, ninalo kwamba tulitafutie utaratibu wa kuifanya biashara ya nyungo iwe irasimishwe vizuri sana. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kwamba TFS nitajitahidi kukutana nao TFS, lakini kuna watu wanaowasimamia hawa wakurugenzi na mkuu wa wilaya, kwa sababu TFS hawako chini ya mkurugenzi, wako chini zaidi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli linaturudisha nyuma. Tunajua wengi wamesomesha watoto, wengi wamejenga majengo kwa sababu ya nyungo tu. Sasa vitu ambavyo tunavyo hata ukiviacha vinaoza. Sasa leo tukisema wasipate hao wananchi, bado hatujafikia kwenye nyuzi hizi za kisasa, japo ndiko tunakotakiwa twende ili kuboresha biashara yetu.